Dunia inalipa kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, andika. Kitu cha kwanza, masaa unayofanya kazi. Kwenye uchumi iko hivi, kama unafanya masaa machache na pesa yako itakuwa chache hivyo hivyo. Kama unafanya masaa machache na pesa yako itakuwa hivyo hivyo. Namna ya kuongeza masaa ya kufanya kazi. Namna ya kuongeza masaa ya kufanya kazi ni kufungua vipato vingine au biashara. Kama una biashara moja, ni kuongeza mipaka ya biashara yako. Ukiongeza mipaka ya biashara, maana yake inakuhitaji wewe kuajiri watu. Kwa mfano, juzi mlimsikia Irene hapa aliwaambia kwamba sasa hivi tulikuwa Iringa, lakini mpaka sasa hivi tumeifikia mikoa 14. Si mlimsikia? Mpaka sasa hivi bidhaa yake wamefikia kwenye mikoa 14. Maana yake ni nini? Wameweza kwenye kampuni lao kuongeza mipaka ya biashara yao. Wanapoongeza mipaka ya biashara yao, masaa yanaongezeka, na yanapoongezeka, maana yake pesa inazidi kuongezeka. Namna inavyofanya kazi ni kuajiri watu unapoongeza masaa. Kwa mfano, Mo siku moja alikuwa anafanyiwa interview. Ile interview aliulizwa ameajiri watu wangapi. Alisema kwamba watu waliowaajiri ni 24,000. Sisi tumeelewana vizuri? Ni 24,000. Mtanielewa kule mwishoni kwa nini nasema hivi. Watu 24,000, kwa kawaida mwanadamu ana masaa 8 ya kufanya kazi. Masaa mangapi? 8. Sasa uchukue hiyo 24,000 uzidishe na mara 8, maana yake utapata nini? 192,000. Utakuja ugundue kwamba kumbe Mo masaa anayofanya kazi kwa siku moja ni masaa 192,000. Sasa je, atafanana mtu ambaye anafanya kazi masaa 8? Wajasiriamali atafanana? Hawezi akafanana hata siku hiyo, hata siku moja. Na ndio maana unaona wakina Asas hapo kwenda mjini wamefungua vituo vingi vya biashara. Kofia atakuwepo kwenye sheli, atakuwepo huku, atakuwepo. Lengo kubwa nini? Ni kuongeza masaa ya kufanya kazi. Hatua ya pili, dunia inalipa idadi ya watu unaowahudumia.